Bwana Mkangama atafutwe apatikane, aidha awe hai au amekufa.
Pole Mkangama.
Basi pole, basi nyamaza mama Mkangama.
Atapatikana kweli jamani.
Atapatikana, usiwe na wasiwasi. Basi basi mama Mkangama, usiwe na wasiwasi.
Nisaidieni jamani, mwanangu apatikane.
Takusaidia. Pole basi, basi pole. Pole basi, nyamaza. Basi pole, basi nyamaza. Nyamaza basi. Basi pole.
Jamani.
Nyamaza eh. Nyamaza mama Mkangama, usiwe na wasiwasi. Atarudi Mkangama.
Mwenyekiti nisaidie baba.
Basi. Takusaidia. Wote sisi tutakusaidia. Sasa tuko pamoja na wewe, tuko pamoja
Nisaidie mwanangu apatikane baba mwanangu.
Tutakusaidia, usijali, tutakusaidia.
na wewe, utakusaidia usijali.
Ndio maana tuko hapa leo, watu wote wanakijiji wamekuja kwa ajili yako.
Basi nyamaza. Basi nyamaza.
Hili litaisha hili.
Sisi serikali lazima
Hili litaisha. Na so serikali peke yake.
Yaani jambo la kwanza
Yaani hili tutalimaliza. Mimi nitamfuata mwenyekiti, nitamweleza vizuri, alafu tutakuja kuona. Mama, nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Hili litaisha, sawa eh? Tutakwenda, tutakaa chini, hili litakwisha. Umeelewa vizuri mamangu eh?
Sawa baba.
Hili litakwisha. Na atarudi, mimi nakuhakikishia atarudi. Alafu huyu kijana mbona kama vile hayupo, unaona yupo bize zake tu hapa. Huyu.
Wewe utamweza. Anadharau kama nini huyo kijana? Pende hapa kijijini. Yaani lile kofia lake kama vile mzingo anadonyoa dagaa kamba kokoni.
Mimi nashangaa watu huko hapo bize, lakini yuko bize kabisa na simu.
Huyo itakuwa anajua lililotokea, ndio maana anafanya hivyo.
Ngoja kwanza usini. Lakini hayo yote mwenyekiti mbona ongei?
Sasa huyu dada anazungumzia, anazungumza, anampoint mtu, anampoint mtu.
Sio na pointi. Sasa nyinyi ndio mmeharibu kusema kwamba wapo watu gani? Na kati mtu mnamjua mnamfumba. Huyu hapa.
Sasa wewe huwezi kusema moja kwa moja.
Sasa una ushahidi? Huwezi.
Sasa hao watu wao unajua.
Sikiliza, sisi tumsikilize mwenyekiti anasemaje.
Huna ushahidi wa kutosha.
Ndio, ndugu zangu wananchi, na narudia tena kuwaambia hatutakiwi kumshukushuku mtu.
Ila mheshimiwa, hata hivyo tukiacha hivyo ujana, huyu kijana toka amekuja sura yake ngeni, mimi ndo kwanza namuona leo kwenye kikao.
Ndio. Yule sio kwamba namtetea, ila ndio nawaambieni kwamba yule ni mwenzetu hapa kijijini, ila huwa anaondoka mjini na anarudi.
Ila mheshimiwa toka aje yeye, kwa nini kijana na mwenzetu apotea tumuoni? Toka alivyokuja yeye tu kijana na mwenzetu hatumuoni mpaka leo tunapata tabu, tunaweka vikao kama hivi. Mpaka lini?
Lakini sasa sio sababu ya kuanza kumshuku. Ehe, tusimshuku kwa sababu eti anakuja na kuondoka. Mara ngapi anakuja na anaondoka, matatizo yaonekani? Haya, na kuna wengine hapa wanasema ya mambo ya kishirikina tusemeje?
Na mbona yule anamtetea yule, anajua nini yule? Yule mwenye kikofia yule tafikiri mtungi.
Ndio maana nimekaribisha mawazo ya watu. Kama unajiona una kitu chochote cha kuongea, toa maoni yako hapa, ndio kwenye kikao.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii.
Basi baba, vua kofia tukuone vizuri.
Mwache tu.
Wewe mwacheni aendelee kuongea. Ongea baba.
Mimi nafikiri mwenyekiti unanifahamu vyema sana. Mimi sio mgeni kiivo katika kijiji hiki. Ni kawaida yangu kuja na kuondoka. Kuna harakati zangu ambazo huwa nazifanya mjini, kwa hivyo inanibidi niende mjini. Na kuna harakati pia nazifanya kijijini. Kwa hivyo inanibidi pia nirudi tena kijijini. Kwa hivyo nafikiri unanifahamu vyema. Kwa wale ambao wananijua wenyeji wa kijiji hiki kwa muda mrefu, nafikiri wananifahamu mimi sio mgeni hapa. Na kawaida yangu huwa nikija wala sisababishi matatizo. Kama tatizo limetokea hivi, mimi nafikiri labda tuangalie katika upande mwingine, labda kuna mambo ya kishirikina.
Anakuambia nini mwenyekiti eh? Hivi hayo mawazo yenyewe kama hayo kweli mwenyekiti? Wewe unakaa unamsikiliza huyu?
Hiyo point mama.
Acheni mizozo. Tuheshimuni mawazo yake jamani. Tumalize kikao mapema. Iki watu tuende mashambani, mazao ya
Mwenyekiti, mwenyekiti mtu haonekani mwenyekiti. Tumekaa hapa kwa swala hilo hilo. Kila siku tena vitatenda vikao hadi saa ngapi hadi?
Basi kijana inatosha, kaa chini. Mwingine? Karibu, karibu kijana.
Asante mwenyekiti, na imani wote tunatambuana, haina haja kujitambulisha. Unajua nimwasikiliza sana, kila mtu katoa maoni yake, kila mtu kaongea la kuongea, lakini mimi nitabaki upande wa huyu kijana. Nasema hivyo namaanisha. Nakumbuka mwenyekiti, 2020 mtoto wa marehemu dada yangu mimi alipotea hapa kwa mazingira ya kutatanisha. Umeona eh? Huyu kijana halikuwa hayupo kabisa. Ila leo kaja na haya matukio limejirudia. Na mimi na imani sio kwamba huyu ndo anaolifanya ile tukio, ni sisi wenyewe hapa hapa wana kijiji ndo tunalolifanya hili tukio, isipokuwa huyu kijana kwa vile ni mgeni, watu wanataka wajifichie maovu yao nyuma ya mgongo wa huyu kijana. Mimi na imani huyu kijana hana tatizo lolote, isipokuwa sisi wenyewe hapa ndo tunalolifanya. Hawezi mtu kutoka huko eti aje tu kurupu kurupu, hajui mazingira ya hapa, kalele hajalelewa hapa, ni bali kaja kutembelea tu kijiji chake, leo eti atokee aweze kumficha kijana wa watu. Mimi sina imani hiyo.
Unapenda kufuga ubovu we? Uongei ukweli.
Kiukweli ni hivyo mwenyekiti, kama kweli ambaye mtu anaweza kuungana na mimi namtetea yule kijana, hana hiyo tabia na namfahamu kabisa yule kijana.
Sahihi kabisa.
Ila mwenyekiti kidogo kaongea ongea kweke sasa hivi.
Ndio maana nikasema mawazo yaheshimiwe ya watu. Mimi nishapokea mawazo yako na mwingine kama kuna mwenye mawazo karibu shehe wangu.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Mimi nimesikia toka kikao kianze mheshimiwa. Ila mimi nina jambo moja. Sina maneno mengi. Maswala ya kijana hapa alivyozungumza 2020 kupotea ndugu yake au mwanawe sijajua. Naweza kama nikasahau tu. Mimi sijakuwepo. Ila hili ambalo lilokuwepo sasa hivi nalifahamu. Shanaelewa vizuri tena nalifahamu vizuri. Sasa mimi kitu ambacho nachotaka kuzungumza, najua hili linakwenda kushindikana au ndo linataka kwenda kufanyika ili tujue huyu nani mnasema nani huyo Mkangama amepotea.
Kanga.
Ili mwenyekiti, mimi baadaye nitakuja kwako, tutakuja kulimaliza. Lazima tufanye mpango liishe. Ili liishe, ili lipatikane. Huyu anazungumza tu, anabwabwaja bwabwaja. Huyu kijana wako hapo pembeni. Lakini hayajui kitu gani ambacho kinachoendelea. Yaani anazungumza tu, ila mimi nitakuja nitayamaliza.
Kwa maana hiyo wewe utakuwa unajua angalau chochote, sio?
Tutakuja kuzungumza vizuri.
Ndugu wananchi, nimepokea mawazo yenu na kuonyesha mimi namna gani nayafanyia kazi. Naomba kwa leo kwanza nikiahirishe kikao. Lakini kijana wangu hapo, we mgeni, inabidi tuonane. Tuongee mara baada ya kufunga kikao tu, watu wakishatawanyika tuonane. Kama kuna mtu mwingine ana lolote basi tutaongea kikao kinachokuja.
Hatuna hata lolote.
Hatuna hata lolote. Kikao gani?
Kikao gani?
Tondoke shangazi wa Mbone, tondoke mwanangu. Kikao cha upuuzi kabisa. Kwa maana sielewi maana kikao chenyewe.
Tuikai tena mimi.
Yaani yule kashapumbazwa tayari mwenyekiti hana lolote yule. Tondoke.
Sasa wanafoka.
Tena mimi bwana nimeenda kuoga kuoga.
Ni watu wazima lakini wahofu.
Ndio kijana.
Hii muonekana hii.
Kikao cha leo mimi sijakielewa kabisa mheshimiwa. Naona watu wameondoka tu wametawanyika, wengine wamepita huku, wengine huku. Hapa katika bure. Lazima ufanye uchunguzi mheshimiwa.
Arudishe vitu kama vilivyokuwa.
Kwa hiyo ndio mheshimiwa.
Bwana Kishada, kazi nzuri sana umeifanya.
Ndio.
Pamoja kikao hakijaleta matunda yoyote, tutaendelea kukiweka sawa.
Haina shida. Haina shida.
Ila wewe nenda ndani pale mezani.
Mezani pale.
Kuna mzigo wako pale.
Haina shida mheshimiwa.
Pale pale unapochukuaga.
Haina shida.
Bwana kijana, karibu kwanza ukae.
Yaani mimi bora nisingekuja.
Kijana.
Ndio mwenyekiti.
Kijana wangu nimekubakisha ili tuzungumze mambo mawili matatu.
Ndio mwenyekiti.
Moja ya mazungumzo nataka wananchi wangu kwa nini wanakushuku. Moja ya mazungumzo nataka wananchi wangu kwa nini wanakushuku. Hem, niambie tatizo ni nini?
Mimi nafikiri mwenyekiti unanifahamu vyema.
Ndio.
Yaani mimi mpaka nimechoka.
Anamsikiliza Jumani. Wewe Jumani naye anaongea kitu gani?
Shangazi, tukae kwanza tupumzike, tuvute pumzi. Yaani mimi hata pozi nguvu ya kutembea pia sina, nimechoka.
Kikao kama kile. Na ndio maana mwenyekiti akiitisha kikao watu wengi hawaendi. Kwa upuuzi kama ule.
Shangazi, watajaje watu? Wewe pale ameongea chamana wewe toka ameanza kuongea wewe muelewa.
Mitihani kweli kweli. Da, wameshikilia uchawi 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 uchawi. Sasa
Tena hakuna kitu ambacho kinaniuma kama hicho.
yule mtoto Jumane yule.
Ajiangalie.
Yule kuna kitu anatutafuta. Maana hapa nilikuwa namuona kabisa kama alikuwa anatulenga sisi, yani akiongea hivi anatukata kijicho cha pembeni. Yaani kama alikuwa yani yule sijamuelewa.
Yaani yule ajiangalie sana yule. Yule ajiangalie yule. Kinyume cha hapo ataingia hapa.
Sawa.
Eh?
Maana mimi mwenyewe nimeona kabisa hivi hata mwenyekiti naona kama anakuja full hivi afa anaingia anatoka. Sababu kwa sababu kama naona mambo ya ushirikina, yeye anajua. Serikali si inasemaga wajuu ushirikina. Yeye anaingizia.
Alafu na yule mtoto mrefu yule mweusi mweusi yule naye. Yaani yule mtoto anajifanya si mwaka 2000 na ngapi, si 2000 na ngapi, mtoto wa dada yangu.
Tena yule kopo moja nimemmaindi yule kopo moja shangazi, yani nimemwekea hapo.
Nimemwangalia.
Na sisi mwaka 2020 ndio tulomtafuta yule.
Ndio. Ndio.
Ananikumbushia leo nyama yenyewe tushakunya zamani. Inakuja. Amenitibua leo. Yaani bora angeongea mambo mengine lakini sio ya uchawi kwa sababu ameidhalilisha chama chetu.
Unajua
Kwa sababu mtu akitaja uchawi kama kataja bunge. Wamenikera. Kera sana leo shangazi.
pale kuna kitu anakitafuta wale.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Acha twende, jibu tutalipata.
Mwenyekiti, kiukweli kabisa mimi nafikiri hayo ni mawazo na maoni tu ya wanakijiji, lakini kiupande wangu mimi binafsi hilo jambo silifahamu na sijahusika nalo hata kidogo. Na nafikiri mwenyekiti wewe unanifahamu, mimi sio mgeni hapa.
Mimi kweli mimi sina mashaka na wewe. Ila kwa sababu mimi ni mwenyekiti lazima nichukue mawazo ya wananchi na mwananchi mwingine ambaye anashutumiwa ili kuhakikisha ile jambo la upatikanaji wa huyu kijana linapatikana. Ndio maana nikaona nikubakishe, unaweza labda ukaniambia kitu chochote cha kufanya huyu mtu tunampata.
Ila shangazi, ili swala la Mkangama hapa kijijini limekuwa gumzo.
Mbona kivipi?
Mimi naona hili swala mwenyekiti kalivalia njuga sana. Pia wanakijiji wamechachamaa kuhusu hili swala Mkangama.
Mbona mwanangu? Sio na wasiwasi, hayo mambo yote niachie mimi. Tatizo lako nini? Hamna mtu atakayejua.
Shangazi, sawa, unaniambia nisiwe na wasiwasi, lakini wasiwasi mimi ninao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata mazungumzo pale kwenye kikao ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu tayari washakijua.
Hamna mtu atakayejua kwa kijijini hapa.
Ila iko hivi, mimi bado na wasiwasi na hili swala. Ila kwa kuwa umesema wewe kwamba halitokuwa na shida na wewe ndo mkubwa wangu wa kazi, mimi nakuachia wewe shangazi yangu, lakini wasiwasi mimi ninao.
Sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi, ila pale tulipomweka itabidi tumtoe.
Kwa hiyo tutambadilisha
Pale tumbadilishe. Pale tumtoe. Ila sasa mambo yote hapa njiani. Tuondoke nyumbani.
Sawa shangazi.
Tuondoke nyumbani.
Nakuelewa.
Mwenyekiti bwana, mimi msaada wangu mkubwa tutashirikiana na wewe lakini pia na wanakijiji wenzangu bega kwa bega ili kumtafuta Mkangama. Lakini kiupande wangu mimi sifahamu chochote.
Basi na mimi nikusii usije ukawaacha wanakijiji wenzio wanamtafuta peke yake, kwa sababu watu wakishaanza kukuhisi hapa kijijini bwana. Kijijini watu wana matukio ya ajabu sana.
Ndio.
Wewe ungana nao kama walivyosema bega kwa bega, muhakikishe mtu mnampata.
Na mimi nikuondoe shaka tu, nitalifuatilia swala la Mkangama na nakuhakikishia Mkangama atapatikana.
Basi bwana, wewe kwa muda.
Basi sawa.
Sababu tumekaa kwa muda mrefu hapa, wakati tena huu.
Kweli.
Unaweza ukaenda tu.
Aya, shukrani.
Ah, asante. Changamoto hizi. Nashukuru tumelimaliza salama.
Siku zote ahadi inakuwaga njema tu pale inapotimia, ila baya ahadi pale unaisema na ikashindwa kutimia. Siku zote ahadi inakuwaga njema tu pale inapotimia, ila baya ahadi unapoisema na ikashindwa kutimia. Nawe zaidi kwa malengo kutimiza, ila baya zaidi unaposhindwa kutimiza ahadi, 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 ahadi.
Siku yetu tena leo. Wazungu wanakuja kununua hiki kiwanja leo, wasipokuja wamenifanya leo nipendeze hivi. Nguo zimetoka mjini zimekuja kwa sababu ya wazungu hawa hawa. Afu leo wasije wakanunua kiwanja sasa leo.
Mwenyekiti.
Ndio.
Yaani afadhali nimekukuta.
Ehe.
Unajua nimevurugwa.
Ambie mpenzi wangu.
Safi, nilikumisi.
Kweli umenimiss? Nimekumisi pia.
Asante.
Kweli umenimiss lakini.
Kweli.
Hivi ile swala ambalo tulizungumza umelifanyia kazi kweli?
Salimiana, tusalimiane basi kwanza.
Habari kwanza.
Njema.
Yaani mwenyekiti,
Ndio.
wananchi wako ni watu wabaya sana.
Wote?
Yaani wananchi wako wote ni wabaya sana. Ukizungumzia sana Mama Mkangama.
Hadi wewe.
Mimi sina ubaya mwenyekiti. Ila Mama Mkangama ni mtu mbaya sana.
Kafanyaje tena Mama Mkangama?
Kwanza kitu kimoja nataka ufahamu mwenyekiti.
Ndio.
Unajua Mkangama ameondoka na pesa zangu 200,000.
Pesa?
Unashtuka?
Ni hivi. Haya masuala ya pesa ni mageni kwangu. Ninachokijua mimi, Mkangama amepotea. Hapa tushaitisha mpaka kikao. Nikaamuru watu waende wakamtafute Mkangama. Sasa haya unakuja na wewe ya pesa ni mapya, alafu mbona wewe kwenye kikao sikukuona?
Nalifanyia kazi, usijali. Ni mambo ya kifamilia, ila swala yenyewe ni gumu sana, si rahisi kama unavyofikiria.
Najua ni swala gumu, lakini muda unazidi kwenda, unajua.
Naona.
Sasa kama muda unakwenda hata mimi naingia na wasiwasi. Sije wakaingilia watu wengine hapa katikati.
Ulitaka nije kwenye kikao. Akati wewe mwenyekiti huna ushirikiano na wananchi wako. Nije kwenye kikao kufanyaje mimi?
Sasa utasemaje mimi sina ushirikiano na wananchi wakati nyinyi wananchi ndio hamna ushirikiano? Msizoee mambo ya lawama kuilaumu tu serikali. Mimi nishaitisha kikao, wenzako wamekuja, wewe ukuja. Unasemaje mimi sina ushirikiano?
Sikiliza mwenyekiti, tuachane na mambo yote. Tuwafanyaje kuhusu pesa zangu?
Sasa kuhusu swala la pesa, mimi ninachokijua Mkangama amepotea. Na kama serikali ni lazima usikilize kesi pande zote mbili, huku kwa mdai na mdaiwa. Sasa mimi nikushauri, kwanza tumtafute Mkangama, akipatikana ndio niwaeke chini nijue hizi pesa zinapatikanaje na ni kweli. Sasa mimi nitakuamini vipi wewe?
Mwenyekiti, naona hutaki ushirikiano na mimi. Kwa sababu mimi nimekuletea swala langu la muhimu ambaye ni kutimiza ndoto zangu, kwa sababu naenda kutafuta kazi. Siendi kule mimi sijui kufanya mambo mengine. Nimeitiwa kwa ajili ya kazi, nimepewa siku mbili tu na bosi. Leo, kesho ndio nimeshafika mjini. Mpaka sasa hivi bado nipo kijijini, jioni inafika hapa. Kesho nataka niondoke. Mnaniambia Mkangama kapotea. Kapotea vipi mwenyekiti? Mbona sikueleweni?